Mheshimiwa Florent Kyombo, Asia Sharif Omar.
Naibu Spika, naunga hoja.
Mheshimiwa Naibu Spika, nikushukuru kwa nafasi kuchangia bajeti ya Waziri Mkuu. Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza kabisa nimshukuru na kumpongeza sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, na tunaona pongezi hizi zinakwenda kwa sababu taarifa iliyowasilishwa na Mheshimiwa Waziri Mkuu inaonyesha kwa dhahiri kwamba Mheshimiwa Rais wetu amedhamiria na ni mbeba maono wa nchi yetu na anamaanisha anachokisema. Mheshimiwa Naibu Spika, mahususi nimpongeze sana Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wetu, ambaye amekuwa ni mchapakazi lakini pia ni mfuatiliaji katika kila kona, na tunaona taarifa yake imesheheni utumishi uliotukuka, na chini yake kwa kweli kuna wasaidizi wake. Bila kuwataja hao nitakuwa sijamtendea haki. Mheshimiwa Jenista Mhagama, kazi ni nzuri sana. Na Mheshimiwa Waziri Mkuu, umeongezewa jembe lingine ndugu yetu Deo Ndejembi, tunaamini katika kumsaidia Mheshimiwa Waziri Mkuu utafanya kazi vizuri. Lakini mahususi manaibu waziri, dada yetu Ummy Nderiananga, ndugu yangu Patrobas Katambi na makatibu wakuu wote, kazi nzuri inafanyika. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi nitaangalia katika eneo la utawala wa sheria ambayo hotuba taarifa ya Mheshimiwa Waziri Mkuu imeelezea kuanzia ukurasa wa 24. Na tunaona serikali imeboresha kabisa mahakama zetu, tumejengewa vituo jumuishi vya kisheria, vituo jumuishi vya haki, lakini tunaona mahakama za rufaa za mikoa, mahakama za wilaya na mwanzo zinaendelea kuboreshwa, lakini pia tunaona mobile courts ziko katika maeneo ambayo hayafikiki kirahisi, na hii yote ni maazimio ya Mheshimiwa Rais kuhakikisha wananchi wetu wanapata haki. Mheshimiwa Naibu Spika, katika eneo la utawala wa sheria tunaona serikali inaendelea kuboresha mifumo ya mahakama. Tunaona sasa hivi tunatumia akili mnemba kuhakikisha kwamba kesi zinazoendeshwa mahakamani, hukumu zinavyotolewa zinatolewa kwa wakati, kwa kuwa katika mfumo huo baada ya kusikiliza kesi taarifa inatolewa pale pale na mwananchi basi anapata haki yake ya kisheria. Mheshimiwa Naibu Spika, katika eneo hili ni shauri zile taasisi zote ambazo zinaendana na utendaji kazi wa mahakama, nikimaanisha ofisi ya mashtaka ya taifa, nikimaanisha ofisi ya wakili mkuu wa serikali, basi na zenyewe pamoja na kwamba zimeendelea kufanya kazi nzuri, ziendelee kuboreshewa bajeti zake, ziendelee kupewa uwezeshaji, na hapo sasa ili kuweza kuboresha miundombinu ya TEHAMA, lakini ziweze kufungua na kuanzisha ofisi katika maeneo ambapo hawajafika, lakini iendelee kuongezewa watumishi ili ziweze kufanya kazi vizuri. Naamini katika muunganiko huo basi mtiririko wote wa kisheria na haki za wananchi utakuwa umekamilika. Mheshimiwa Naibu Spika, swali langu la pili nitaenda kwenye sekta ya uzalishaji ambao katika hotuba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu ameelezea kuanzia ukurasa wa 26 na kuendelea. Nipongeze serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan kuwezesha wakulima kupata mbegu bora, tunaona kuwezesha wakulima kupata mbolea, kuwezesha wakulima kupata zana bora za kilimo na za kisasa, lakini upatikanaji wa masoko ya ndani na nje. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa mkoa wa Kagera nitakuwa mchoyo wa fadhila nisiposhukuru serikali na utendaji kazi wa Waziri Mkuu, ambapo walifuta tozo zile ambazo zilikuwa ni kero kwenye zao la kahawa. Leo wananchi wetu wanaweza kuuza mazao ya kahawa kwa ushindani na kupata bei ambayo ina nafuu kwa mkulima. Hilo tunapongeza sana. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, katika eneo la sekta ya uzalishaji naomba nishauri serikali. Ni miaka takribani 10 sasa wananchi wa mkoa wa Kagera walianza kulima zao la vanila. Mheshimiwa Naibu Spika, zao hili limekuwa ni zao la kusaidia hasa kuongeza thamani ya mashamba yetu ya ndizi, ambapo migomba ilikumbwa na ugonjwa wa mnyauko, lakini baada ya kuingiza zao la vanila ukachanganya na zao la kahawa, tumeanza kupata angalau kipato na kumuinua mwananchi. Mheshimiwa Naibu Spika, nisikitike kusema kwamba zao hili serikali imekuwa kimya katika eneo hili. Na ukiangalia katika miaka iliyopita zao hili lilianza likiwa na bei nzuri kwa kilo ya vanila. Tulianza kuuza kwa 120,000 mpaka 200,000. Ikashuka ikaja 30,000, ikashuka mpaka 15,000. Leo tunavyoongelea zao la vanila ni shilingi 2,000. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi naangalia hapa kwa nini serikali imekaa kimya katika eneo hili. Lakini katika eneo hili mimi natambua uwezo wa waziri wetu wa kilimo, Mheshimiwa Bashe Komre, wakati huko backbencher tulikutambua kama champion wa kilimo, Na ni kweli ukaenda ukawa waziri, naibu waziri na ukawa waziri na mpaka leo unafanya kazi vizuri. Lakini kwenye zao letu la vanila bado Mheshimiwa Waziri umekaa kimya. Lakini kwa imani tulionayo, naamini ukimya wako unakuja na mkakati wa kishindo kwa zao hili la vanila. Na mimi Mheshimiwa Waziri Mkuu, wewe kama mtendaji mkuu wa serikali lakini pia mlezi wa mkoa wa Kagera, Mheshimiwa, kama ni mlezi, tunatamani uje na neno ambalo utasema juu ya vanila za mkoa wa Kagera. Na sisi tunapotaka kujikwamua kiuchumi, GDP ya mkoa wa Kagera tunasema imeshuka, Kagera ni ya mwisho. Leo wakati wananchi wanaleta zao ambalo linaweza kuwainua kiuchumi, lakini serikali inakaa kimya. Siamini katika serikali ya Dr. Samia imefanya mambo mengi na mazito na mazuri kwa wana Kagera. Leo katika swala hili naamini serikali ya Dr. Samia haiwezi kula ng'ombe mzima ikashindwa mkia. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri Mkuu, niombe sana katika eneo hili wana Kagera wanataka kuona mkakati mahususi ambao una reflection katika bajeti ni zao letu la vanila katika maeneo manne. Swala la kwanza, zao hilo litambulike. Swala la pili, kutafuta soko la uhakika la ndani na nje. Lakini swala la nne, kuliwekewa zao hilo mkakati na mfumo maalum, kuwa na bodi kama mazao mengine. Na Mheshimiwa Bashe, hili inawezekana. Lakini pia tupate elimu jinsi gani ya kukausha zao hilo, mkulima anapovuna hilo zao sasa alisilivune na kuliuza hapo hapo akiogopa zao hilo lisioze, ili aweze kulitunza na kuliuza pale ambapo bei inakuwa imekuwa nzuri. Mheshimiwa Naibu Spika, nipongeze uongozi wa mkoa wa Kagera chini ya Mheshimiwa Hajat Fatuma Mwassa na Mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya Kanali Wilson, Kanali Hamisi Maiga, lakini na mkurugenzi wetu wa halmashauri Advocate Paul Wanga na wasaidizi wake, lakini na mimi kama mwakilishi wa wananchi na waheshimiwa madiwani tumekuwa tukishirikiana bega kwa bega na wakulima. Lakini inafika sehemu sasa tunazidiwa na tunaanza kukata tamaa. Mimi niombe Mheshimiwa Naibu Spika, siamini kama serikali inaweza kashindwa kuleta mkakati wa zao la vanila ambalo linainua uchumi wa Wanakagera, inainua uchumi wa Wanamisenyi, na katika kata zote zao linastawi vizuri. Ni research tumeshafanya, imeshatosha. Kwa hiyo niwaombe sana Mheshimiwa Waziri Mkuu, wakati unakuja kuhitimisha hapa, tuambie Wanakagera zao letu la vanila mnaliimarisha vipi katika haya maeneo manne niliyotaja ya masoko, ya mfumo kuweka bodi, ya teknolojia, lakini pia tulitambue na kuhakikisha kwamba zao hilo sasa linakuwa mkombozi kwa Wanakagera. Wapo wanunuzi wachache wachache ambao wananunua mazao hayo, lakini inaonekana wameelemewa kwa sababu nao katika soko la dunia kama Tanzania hawaoni kama kule nje tuna soko. Mheshimiwa Naibu Spika, la tatu nitaongelea kwenye maliasili ambayo imeelezewa vizuri ukurasa wa 34 wa taarifa ya Mheshimiwa Waziri Mkuu. Na Mheshimiwa, nipongeze juhudi za Mheshimiwa Rais ambaye yeye kwa utashi wake na uzalendo wa nchi yetu kupitia Royal Tour, lakini kupitia Amazing Tanzania alileta matokeo na chanya katika sekta ya utalii. Mheshimiwa, tunaona leo katika taarifa ya Waziri Mkuu, leo watalii wameongezeka kutoka milioni 1.4 mpaka milioni 1.8 ambao ni ongezeko la asilimia 8.4. Ni swala la kushukuru na kupongeza serikali yetu. Lakini tunaona mapato yanayotokana na maliasili na utalii yameongezeka kutoka bilioni 2.5 USD kwenda bilioni 3.37, ongezeko la asilimia 33.3. Mheshimiwa Naibu Spika, wakati Mheshimiwa Rais anarekodi hizi rekodi za Royal Tour alikuwa katika mbuga ambazo zina riski kubwa, lakini kwa sababu ya uzalendo na mapendo kwa nchi yake aliona afanye hiyo kazi yeye ili iweze kuleta impact, na impact leo tunaiona. Tumpongeze Mheshimiwa Rais kwa uzalendo na utashi na maono yake kuyasimamia kwa vitendo. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, tunaona wanyama wameongezeka, wamezaliana kwa sababu ya usimamizi mzuri, na ndio maana tunaendelea kupata watalii na mapato. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, katika eneo hili niombe, pamoja na uzalishaji mwingi na mapenzi mema ya nchi yetu kwa wananchi, tunaona ongezeko la wanyama sasa. Wanyama wanatoka katika mbuga wanakuja katika makazi ya wananchi. Leo katika wilaya ya Misenyi tuna uvamizi mkubwa wa tembo. Katika maeneo hayo, maeneo ya Misenyi Ranch, Mabare, lakini na wananchi wa Mabare wote kwa kweli hata kilimo kimesimama. Na tukiangalia wanaharibu mali za wananchi, mazao hawawezi kuvuna, lakini pia wananchi wanajeruhiwa, lakini pia tunaona miundombinu yote inayojengwa. Kwa mfano katika ranchi za Misenyi na Mabare, masharti ya Wizara ya Mifugo inataka uendeleze kitalu chako, ujenge miundombinu, uweke mabwawa maji, ujenge nyumba, lakini sasa tembo akija anaharibu vyote. Huku unasimamiwa kwamba haujatekeleza masharti ya upangaji, lakini huku unaambiwa kwamba tembo bado wanaendelea kukaa maeneo hayo.
Mheshimiwa Spika, nishukuru juhudi za Mheshimiwa Angellah Kairuki, ameshatuita. Naomba sasa mkakati uje kwenye reflection ya budget.
Mheshimiwa Kyombo, kengele ya pili, asante.
Mheshimiwa Naibu Spika, nikushukuru, naunga mkono hoja. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Asia.